Ndani ya Japani kuna miji mingi sana, na hapa nilipo ni Nagoya. Nagoya nimekuja kwa sababu moja tu, nimekuja kwa sababu ya kuja kutembelea museum ya Toyota, museum ambayo imebeba historia ya magari tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti, magari ya zamani, magari ya kisasa, yote yamo ndani ya museum ya Toyota. Iko Nagoya hapa Japan, na mimi na nyie tutajifunza mambo mengi sana kupitia historia ya hapa Nagoya, Japan. Nataka nikupe siri moja ndani ya Nagoya, Japan, au ndani ya Japani kwa ujumla. Ukifungwa Japani, kwa mfano umefungwa na kesi ya kawaida, haikuwa kesi ya kuua, bunduki au madawa ya kulevya, kesi hizi za kawaida, traffic case au kesi ndogo ndogo, tunasema tunajua kesi light light case. Ukifungwa, mahakama inakuhukumu, alafu unaendelea kukaa mtaani mpaka wapate nafasi ya kuweza kukuingiza gerezani, kwa sababu gerezani inabidi mpishane. Sasa kuna baadhi ya watu anaweza akafungwa akaanza kuwapigia simu polisi au watu wa magereza wa hapa Japani kwamba jamani, mbona mniingizi jela, mnataka kusafiri? Kwa sababu ukifungwa kuna baadhi ya terms unawekewa, huwezi kusafiri nje, huwezi kutoka nje labda ya huo mji au nje ya Japani. Kwa kuna mtu anaanza kufuatia, jamani, naomba mnifunge mnipeleke gerezani nikakae huo mwaka nimalize niendelee na shughuli zangu. Hizo ni sheria ambazo ziko hapa Japan. Naitwa Baba P, nimeletwa huku na Jema Auto ambao kazi yao kubwa ni kusafirisha, kununua magari, kuagiza magari kutoka Japani kuleta Tanzania. Kazi yako wewe, tutafute sisi Jema Auto, nunua gari lako, lipa hela nusu, nusu utamalizia gari ikifika Tanzania. Tunasema Jema Auto ndio njia pekee ya kupata gari kwa bei rahisi sana Tanzania. Piga simu namba 0710 011 241. Jema Auto Tanzania. Thank you. Ningekuwa mtu wa ajabu sana kama ningefika Japani alafu nisije kwenye Toyota Automobile Museum ambapo tutaiona historia ya magari ya Toyota tangu alipoanza. Sisi kama Jema Auto ni watu ambao tunauza magari, lazima tuijue historia ya magari, yamekujaje, yamefanyaje na sasa hivi yamefika katika level gani. Usio unauza tu magari mtaani lakini you don't know, haujui kuhusu magari. Tuko hapa Japan, panaitwa Tokyo. It's a Tokyo? What the name is here?
Nagoya.
Okay. Tuko hapa Nagoya ambapo kuna Toyota Museum ambayo itatuonyesha historia ya Toyota tangu ilipoanza mpaka leo hii. Kaa na sisi Jema Auto, agiza gari na sisi Jema Auto. Piga simu namba 0710 011 241 ili tukuletee gari popote ulipo. Naitwa Baba P kutoka Jema Auto. Thank you. Yeah, hakuna namna yoyote ya kuepuka Toyota, na sisi kama Jema Auto tumesema lazima tufike kwenye museum hii ya Toyota kupata historia ya Toyota kwa namna moja au nyingine. Mtajifunza mengi kupitia sisi, na sisi tuko tayari kuwafundisha, na uhakika 100% kwamba mengi mtayajua kupitia Jema Auto, na hakuna namna yoyote ya kuweza kuepuka. Maisha yanahitaji hivyo. Maisha yanahitaji kujifunza kila siku, kujifunza kila mwaka, kujifunza kila inapokuwa leo. Naitwa Baba P kutoka Jema Auto. Niko kwenye historia ya magari ya Toyota hapa Japan, mji unaitwa Nagoya. Ni sehemu pekee ambako tutajifunza mengi. Come. Mwaka 1909 wenzetu walishatengeneza gari hii hapa. Mwaka 1909 wenzetu tayari walikuwa washatengeneza gari ya design hii. Hawa wenzetu wamepiga hatua tangu zamani. Sisi Jema Auto tunataka tukuletee hii historia ili ujifunze kuhusiana na Toyota. Hawa ni Toyota na hapa ni sehemu ya makumbusho ya gari za Toyota. Mwaka 1902 ndo ilitengenezwa hii. Umeona hii? Nitakuwa humu kwa zaidi ya masaa 4 kwa ajili ya kukuonesha magari ya Toyota yalipoanzia mpaka sasa hivi tumefikia tunaendesha ma V8. Tunataka tujue ilianzia wapi. Naitwa Baba P kutoka Jema Auto. Weka order leo kwa kubonyeza kwa kupiga simu namba 0710 011 241. Jema Auto Tanzania, tutakuhudumia. Thank you. Nataka kuijua historia ya Toyota, lazima uje hapa Nagoya ambako kwa namna moja au nyingine magari ya Toyota yamewekwa hapa kwa historia. Gari hii unaiona ni gari ambayo imetengenezwa mwaka 1930 mpaka mwaka 1947. Magari yakiwa yanatengenezwa Toyota. Na sisi leo tumekuja hapa, unakata tiketi pale, unakata tiketi and then baada ya hapo una uwezo kutembezwa humu ndani kuangalia historia ya magari ya Toyota. Thank you. Nadhani tunasikia sana kuhusiana na Cadillac. Watu wanasema Cadillac, Cadillac, Cadillac. Sikia. Hii ni Cadillac iliyotengenezwa mwaka 1902. Mwaka huu hapa walitengeneza Cadillac. Cadillac ilitengenezwa ikiwa na muonekano huo hapo. Leo hii tunatengeneza ma Cadillac ya kila aina, lakini hiyo ndo Cadillac ambayo ilitengenezwa ya kwanza. Lakini mwaka 1904 mjomba huyo hapa alitengenezwa. Nataka nikwambie Mtanzania, tuko hapa kwa ajili moja tu, kuhakikisha unayajua magari yameanzia mwaka gani, wenzetu wameanza muda gani, watu wa Rolls Royce Mwaka 1898 itengenezwa hii hapa, wenzetu walikuwa wanatembelea mtambo huo. Hii ni sehemu kubwa sana iliyopo hapa Nagoya, Japan. Nagoya ni sehemu ambapo Toyota wametengeneza museum yao kwa ajili ya kuwaonesha historia ya magari yao, wapi yametokea na mpaka sasa hivi level walofikia ni level kubwa sana. Na sisi kama Jema Auto tukasema tupite tujifunze, tunafanya biashara na Toyota, tujifunze pia kupitia Toyota. Naitwa Baba P, babake na Levo, niko hapa. Thank you.